Gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na Ibraah, Zuchu na Karima Story.
Yep. Yep.
Ibraah anadai mpaka leo hajaisikia ngoma ya Zuchu. Yala.
Yala yala. Hajaisikia. Inawezekana.
Ni mtu kuwa busy.
Nakubali kabisa, lakini japokuwa watu wanasema kwamba ni uongo kwamba msanii kabisa nikatoa ngoma kwa mfano alafu kiangalia kwenye trending naye yupo, kwamba ya unaangalia kwamba ngoma iko namba ngapi na huyu hapo kwa mfano labda, kwa mfano kabla hajatolewa alikuwepo Rayvanny.
Lazima uwe unatembelea trending kujua ngoma yako iko namba ngapi na nani ambaye yuko juu.
Rayvanny ndo akaja kutolewa, akatolewa na Ibraah, Ibraah ndo akashika akakaa pale juu. Kwa hiyo unaweza kujua hivi ni kweli huyu simjui kweli, huyu anayefuata namba 4 huyu hii ngoma yake hata kuclick nisikilize kweli hamna. Hapo inakuwa ni ngumu kwa kweli kuamini maneno, lakini anasema kwamba nasikia katoa juzi juzi hapa. Kwa hiyo kama umeweza kusikia kwamba Zuchu katoa ngoma, maana yake ameisikiliza.
Hujataka hata kusema Zuchu ametoa ngoma ipi hiyo? Ina sound vipi?
Kwamba hata kwamba sijabahatika kuisikiliza, lakini anasema kwamba sijabahatika kuisikiliza lakini nasikia ametoa. Kwa maana kama unasikia kwamba Zuchu katoa, alifuatilia akasema okay, Zuchu kwanza ikoje ikoje, akasikiliza okay, kana sound nzuri akagoma aka. Lakini akwambia kwamba ataisikiliza. Ni hatari.
Hebu tumsikilize hapo.
Time pia nitaisikiliza kwa sababu ni nyimbo ya msanii wa Kitanzania. Umesikiliza Yala ya Zuchu? Hiyo sijapata bahati ya kuisikia. Yes, of course, kwa sababu karibuni nasikia ametoa juzi juzi tu. Karibuni hivi na mimi nilikuwa na mambo mengi kidogo, kwa kama nitapata time pia nitaisikiliza kwa sababu ni nyimbo ya msanii wa Kitanzania.
Hao ndo wasanii wetu bwana.
Kwamba ya kuna wengine unaweza kumuuliza unamfahamu Ibraah? Akasema Ibraah ni nani? Hata Diamond vipi unamfahamu?
Zamani ndio ilikuwa hivyo.
Diamond anaweza vipi, kuna kundi linakuja sana liko kasi sana ya Moto Bendi, ndio akina nani hao? Unaweza kama siwajui hao. Kwa maana yake ni kuonyesha kama vile mimi bado ni wachanga, ni wale watu mimi siwezi kukaa nikawafuatilia. Unafahamu kuna msanii yuko vizuri sana, si anaitwa Aslay. Aslay anaimba nyimbo gani? Kaswida au? Sijabahatika kumsikiliza. Nikipata mtu amsikiliza muziki wake. Hey, swali jingine. Kwa hiyo maana yake unajikuta wasanii wa Tanzania wako hivyo, wajifanyaga wenyewe wako busy. Kuna wengine wanaweza kwambia mimi nasikiliza nyimbo za Mambele tu. Unajua mimi kiukweli nikitoa muziki wangu ambao naufanya mimi, kusikiza nyimbo za Kitanzania huwa sina huo muda. Mara nyingi ni yani ngoma yangu nikitoa ngoma, magoma yangu ukiangalia hata kwenye gari utakuta nyimbo za kina Tupac, kina B.I.G, kuna DMX, yani nyimbo za hip hop watu wa mbele. Lakini huku Tanzania kiukweli mimi nitakuongopea ndugu yangu, sisikilizagi nyimbo za Tanzania. Hata sijui muziki wetu umefika wapi. Oh, ndio hivyo. Wapo Tanzania wajikutaka ni wanaishi Marekani lakini wako hapa hapa Bongo. Vitu kama hivyo bana, ni hatari.
Sasa hapa Karima Story akaja akasema kwamba jamani, tuko busy na jipinde. Tuanze kusikiliza vitu gani tena? Konde Gang wako busy, hata Yala hawajaisikia.
Hawajui hata kama ipo hiyo ngoma. Lakini akasema kama anasikia akashatoa.
Sasa kwamba dogo naye anafosi kuwa mkubwa. Sasa kwamba anaijua remix ya Innoss'B na Mondi au haijui. Sasa kwamba muone huyu jamaa. Bro, Tetema ilienda duniani kote, haijawahi kutokea. Kwa sasa kwamba hujasikia alafu umesikia juzi juzi. Vipi tena brother? Anasema alisikia kwa mtu anaongea kwamba juzi juzi Zuchu
katoa ngoma na yeye. Kwa lakini hajaisikiliza.
Lakini hajawahi kuisikiliza.
Kwamba akisikiliza anamboost.
Kwa sasa kwamba taarifa ndo alisikia. Mbona mna force aisikilize jamani? Mimi kwamba mimi pia sijui. Shabiki hilo.
Kwa maana ni miongoni mwa watu ambao hawajui kama Zuchu katoa ngoma.
Ibra alipata taarifa. Hakuisikiliza ngoma.
Sawa sawa.
Kwa sasa kwamba akasikia hajaisikiliza. Kwa sasa kwamba Kiswahili kinashinda watu wengi sana. Kwa sasa kwamba Kiswahili kwamba Kiswahili hukijui nini? Chinga akasema amesikia Zuchu kaachia ngoma ila hajaisikiliza bado. Uelewi nini sasa hapo? Rudi shule kwanza. Kwa sababu kwamba amesikia kuwa ametoa juzi juzi. Means kaambiwa kuwa kuna Mtanzania kaachia ngoma. Mwingine anasema kwamba amesikia kuwa ametoa juzi juzi. So hiyo hapo hivi haijamaanisha kwamba ameisikiliza. Kwa sababu kwamba muongo, ngoma ipo trending alafu hajaisikiliza.
Kwa sababu kwamba anasikia ametoa jujuzi mpaka hapo ameisikiliza, ila atake kumpa trendi. Kwa sababu kwamba ikitoka video watajua tu. Kwa sababu kwamba sasa mbona kama anasema amesikia kutoka juzi, kaisikiaje sasa? Atuache bwana, au Kiswahili kigumu. Kwa sababu kwamba yala ndo nini jamani? Anasema mbele kwamba jipinde ndo iko mbele. Kwa sababu kwamba jamani, mambo ni mengi, muda nao ni mchache, so kila mtu ni mambo yake.
Okay.
Yeah, sometimes pia mtu kuwa busy unaingia tu unakuwa hata sometimes pia hata ngoma yako ifuatilii.
Yeah.
Unaambiwa tu wangu imefika namba moja, namba moja haina noma.
Kwa sababu kuna mtu ambaye hata IT anaye huenda, kwa sababu kuna mtu wao ambao anafanya hiyo kazi kwamba hii ngoma yako sasa hivi anaruhusu kwamba ngoma ya sasa hivi pandisha YouTube kule juu. Kwa hiyo anapandisha, alafu unakwambia sasa hivi naona iko sehemu fulani. Okay, mimi niko studio bana rekodi, utakuwa unanipa updates. Sasa hivi imefikia sehemu fulani bana. Yeye unakuta yuko busy na mambo yake. Of course inawezekana.
Yeah.
Inawezekana kabisa. Mpaka anaingia namba moja pale anatulia kap, anasema kwamba ise umeingia namba moja, alafu anakuja anaangalia ana post anasema ngoma yangu imefika namba moja, ana enjoy. Inawezekana, lakini japokuwa watu wanamkataa wanasema kwamba kweli labda kama ngoma ingekuwa haipo hata kwenye trending, lakini ipo kabisa nafasi ya juu huko, hajaisikiliza.
Kwa sababu kwamba mambo ni mengi jamani, muda hautoshi. Kwa sababu kwamba cheni ushamba jamani. Kwa sababu kwamba yala mbona inasikilizwa sana tu, sema wewe ndo usikii. Kwa sababu kwamba mbona anajikopa kiasi hiki aisee. Mwingine sawa kwamba yes of course for what. Sasa wa Makonde bwana. Mwingine sawa kwamba sio yeye tu, hata mie pia sijapata bahati ya kuisikiliza. Kwani kibaya ni kipi?
Okay. Raia tu wa kawaida anakwambia yeye ni miongoni mwa watu ambao hawajabahatika kusikiliza. Okay.
Kwa sababu kwamba unajua hawa wasanii wenye majina ya kwenye Biblia ni wana matatizo sana katika kwamba ni wana matatizo sana. Kaka Baiza, umemsikia mwanao da, alafu wewe Ibrahimu ujue ni mkorofi sana. Yaani haujasikiliza alafu umesikia imetoka juzi juzi. Kweli ndugu yangu Ibrahimu, Ibrahimu, Ibrahimu jamani, unakosea sana. Eti majina kwenye Biblia ndio shida.
Majina kwenye Biblia. Ndio ana shida sana, hatari. Lakini hata kama hajasikiliza ngoma atasema ataisikiliza kwa sababu kasema hata kama hajasikiliza kwa wakati huo anasema ataisikiliza kwa sababu ni nyimbo ya Mtanzania mwenzake.
Sasa kwamba ametega notifications yeye pamoja na bosi wake kwa Zuchu, kwa nini wasisikilize?
Kwa unajua akisema kwamba anasikiliza kwa watu wangeweza kuongea tena
Kwa maana yake sio ya Zuchu tu. Nani Diamond J mpya ile?
Umesikiliza. Kwa maana yake unafuatilia nyimbo za Wasafi. Yaani maana kila swali lingeibua mambo mengi sana. Kwa maana yake nyie Konde Gang mnasikiliza nyimbo sana za Wasafi eh? Sema hapana, mara moja moja tu nyimbo tunasikia. Kwa maana yake mnategemea muziki wa Wasafi ndio nyie na kwa hiyo kujibu vile ameweza kupisha mambo mengi sana.
Yeah.